Naomba nimkaribishe Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ili naye aweze kusema neno katika hadhira hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali karibu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia, Mheshimiwa Kabudi, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Ummy, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Balozi Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, natambua uwepo wa mkuu wa mkoa wa Dodoma, waapishwa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wote ambao tuko hapa. Mheshimiwa Rais, wote waliotutangulia wamezungumza vizuri sana juu ya waapishwa wa leo. Mimi jukumu langu ni kuwapongeza waapishwa wote, kwanza kwa kuaminiwa na kiongozi wa nchi kushika dhamana kwenye nafasi mlizoteuliwa, lakini pia ni imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameonyesha kwenu ya uwajibikaji kwenye nafasi zenu. Sina mashaka na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Sophia Mjema, tumefanya kazi wote, tunakufahamu. Kwa nafasi hii Mheshimiwa Rais anauelewa mpana kwamba unaweza kwenda kufanya kazi kwa weledi mkubwa, na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI ameeleza vizuri. Kwetu tunakutakia kila laheri kwenye majukumu yako ya kila siku. Mheshimiwa Jaji Makungu, hongera sana, hongera sana. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja kwenye shughuli mbalimbali. Leo nimefarijika, Mheshimiwa Rais amekuona, amekuteua, amekupa kazi nzuri muhimu ambayo unaielewa vizuri sana. Na Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza matumaini yake kwenye sekta hii. Sisi tunakukaribisha, tunakutakia kila laheri kwenye jukumu lako. Jaji Kiongozi, hongera kwa uteuzi wako. Kama ambavyo Jaji Mkuu pia ameeleza na majukumu yote kwa upana mkubwa alioeleza, ndio matumaini ya Mheshimiwa Rais. Nyote nawatakia kazi njema. Niwaahidi sitawapa ushirikiano kila sekta. Sisi tunahitaji sekta hizi ziweze kushamiri kwenye utendaji wa kila siku, lakini tunapata mafanikio kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Niendelee kurudia tena kuhakikishia tutawapa ushirikiano wa dhati. Mheshimiwa Rais, mimi naona niishie hapo kwa kutambua uwepo wao, na sisi tutawapa ushirikiano wa dhati kwenye majukumu yetu ya kila siku. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maneno hayo ya nasaha kwa viongozi walio hapa na hadhira hii.